Sana sana. Si umeona mpira uliopigwa leo? Unajua mwandishi, tumepata ombi kutoka Argentina, kombe la dunia, ambao ni washindi wa kombe la dunia, wametoa ombi kwamba hii timu iende kuwa iwakilishe Argentina kama timu ya taifa.
Ombi gani hilo? We. Na lini hayo?
Hao wachezaji ambao wa Simba wote wanapata uraia wa Argentina wakacheze kutokana na kiwango. Hiyo kiwango sio kidogo.
Kiwango chenu hatari mzee Mchachu.
Sisi sio Kayoko. Leo mimi yani namsifu sana huyu referee, nampa hongera yake.
Shabiki.
Shomari Lavi nampa hongera yake, amechezesha kwa haki. Sisi hatudhamini timu nane,
Kama wenzenu.
sisi hatupitii mlango wa nyuma.
Eh.
Sisi tunacheza mpira uwanjani.
Sawa sawa.
Sisi tunacheza kwa haki na wao tunawasihi kwamba wacheze kwa haki, ndio tuone kwamba nani bingwa.
Sio patizani. Nyinyi noma.
Na mimi nasema hivi, pamoja na kwamba wafanye vyote hayo, ubingwa ni wa Simba mwaka huu, watake wasitake,
Umeona zile sindano za kijani zile.
wachome shindano wafanye nini, lakini ubingwa wa kwetu, wacheze uwanjani mpira. Sisi tunataka wawe uwanjani, sio kubebwa mapenalti tatu yanakataliwa, goli linakataliwa, tunadhulumiwa.
Muonekane. Sio figisu figisu. Bado mnaumia na Simba.
Na mimi naomba kwamba TFF waliangalia hilo swala kwamba wasiruhusu timu moja kudhamini timu nane.
Sio mtu bado mnalo kumbe hilo.
Tunashusha hadhi ya mpira wa Tanzania,
Kwani
ushindani unakuwa hamna.
Kweli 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 kweli.
Mnaumia.
Hale kutokuruhusiwa kudhamini timu nane, ushindani utakuwepo kwenye ligi ya Tanzania, la sivyo hadhi itashuka. TFF walielewe hilo.
Mzee Mchachu, leo umeona mchezo, mliwazidi wapi KMC?
Tumewazidi kila idara. Leo percentage ya mpira umeona asilimia tuliotawala. Pin pin kamera alikuwa anakuja mpaka katikati ya uwanja.
Ilianza kumkataa pili Kamara.
Hiyo ndio Simba tulikuwa tunaitaka sisi. Hiyo timu nakwambia hivi, hiyo timu yani sio mtu yoyote hawezi kucheza na hii Simba hii. Tunakubali hatukubali hilo?
Tuko pamoja. Tunakubaliana na wewe.
Watu waanze kujivunja mapema.
Tunafungwa kwa kudhulumiwa.
Kweli.
Tunafungwa kwa kudhulumiwa, narudia.
Yaani kwenye msimu wa mwaka huu Simba sio kufungwa. Simba sio kufungwa mwaka huu.
Sisi sio timu ya kufungwa.
Mzee Mchachu, umeona moto wa Jean Charles Ahoua?
Yaani mimi nakwambia hivi, wachezaji kikosi kizima cha Simba anatoka moto anaingia moto. Mimi wachezaji wote na wakubali na tunawaamini wachezaji wetu wote kwamba wana kiwango. Tunaukubali usajili uliofanyika mwaka huu.
Mwaka huu Mo mwenyewe karudi basi kitu kimekuwa sawa mzee Mchachu.
Na nasema hivi, hao utopolo wafanye wanavyotaka, wafanye wanavyotaka, lakini jamani, hii nawaambia umma kwamba Simba ni klabu bingwa ya Tanzania.
Simba ni noma.
Hamna mtu wa kumzuia Simba mwaka huu.
Mwaka huu bingwa wenu.
Na katika kombe la shirikisho ndio usiliongelee kabisa.
Narudi nalo.
Kombe la shirikisho la kwetu jamani, hiyo ni ya ukweli.
Mnashinda lakini mzee Mchachu,
Tunalibeba kombe la shirikisho. Wao walishindwa, sisi tutaonyesha kombe la shirikisho linaletwa vipi, na tutamkabidhi mama yetu hilo kombe.
kwenye ligi mnashinda lakini kileleni hamkai.
Tumeshimesha kileleni, na kesho wao wanapigwa, sisi hatutoki kileleni tena.
Bado. Sasa We. Kesho wanapigwa na kileleni.
Kesho utopolo wanafungwa. Hiyo weka kauli yangu.
Eti mnakaa kileleni kwa masaa tu.
Lakini wasipite mlango wa nyuma, wasitembeze bahasha, hiyo mambo hayo waache. Mimi hiyo kitu na hiyo
Mzee Mchachu. Endelea. Endelea.
wewe niulize tu, mimi nitakujibu.
Kileleni.
Wewe uliza swala.
Charles Ahoua amehusika kwenye jumla ya magoli 9, magoli 5, assist 4.
Unajua leo tunafurahi. Leo tunafurahi kumuondoa Duka. Kuondoka kwa Duka tumefurahi. Chama alikuwa Duka.
Chama alikuwa duka.
Alikuwa Duka.
Nani asojua?
Na sasa hivi mtu usimlinganishe Chama na Ahoua.
Kabisa.
Unakosea sana.
Utakosea.
Na mtu akija kumlinganisha Chama na Ahoua tunampiga mawe.
Kwa ubingwa nafasi msimu huu nafasi
Ubingwa ni wa uhakika 100%. Waruke ukuta, watembeze bahasha, wanachotaka wafanye.
Kina nani wanatembeza bahasha?
Si hao Utopolo.
Yanga.
Sisi tunamtaka wao wacheze mpira uwanjani, ndio nia yetu. Wao wacheze kwa haki, alafu tuone kwamba ukweli uko wapi.
Pale kileleni.
Pumba na mchele utatenganishwa kama wanacheza kwa haki.
Kwa kileleni pale hamtoki.
Hatutoki, na kesho wanapigwa kesho.
Una ushahidi gani wa kwamba kesho anapigwa?
Kutokana na timu yetu. Nimekuambia hivi, hii timu wamepewa ombi, Argentina wameleta ombi, narudia kwamba hii timu iwe ya taifa yao. Wako tayari kuwapa uraia wachezaji wote wa Simba.
Hawa kina Mavambo.
Argentina hiyo.
Argentina hiyo.
Kina Mavambo.
Umesikia hiyo? Argentina hiyo.
Mavambo.
Sasa wewe utamlinganisha na timu yote katika Afrika? Wacha huyu Utopolo katika Afrika. Huwezi kulinganisha hii timu hii. Hii timu balaa.
Unamzungumziaje Steven Desse Mukwala?
Yaani mimi nakwambia hivi, wote ni balaa. Muone alichofanya Kigoma pale. Ndio shughuli zake hizo.
Hivi alirukaje? Mtupe mfano namna ambavyo aliruka.
Oho. Hawa. Tumeona? Hiyo ndio Simba. Hii ndio Simba. Hii ndio Simba.
Alirukaje Steven Desse Mukwala?
Wa!
Bwana,
Balaa refu kuliko goli.
Wanasema aliganda sekunde 50.
Nakwambia balaa. Oh, yule hata sekunde, yule hata risali mbili anaganda, anaweza kaganda.
Huyu jamaa usimtaje vivi.
Juu yuko
Risali mbili, wacha hiyo sekunde zako. Risali mbili anaganda yule.
Hewani.
Oho.
Hewani. Ronaldo mwenyewe mwingii pale.
Wafa mchezo. Mimi nakwambia hamna wachezaji katika Tanzania kama wa Simba sasa hivi ndugu yangu. Hiyo kubali ukatae.
Hiyo kweli.
Walishe neno baba,
Hiyo
Mavambo unamuona
walishe neno.
kusivu, hiyo kweli kabisa.
Mavambo?
Mambo yamebadilika, zile nne zao zimehamia kwetu.
Alafu kingine namuongezea hapa, unaambiwa Simba ipo bora.
Yaani wote ni balaa.
Sisi ni
Yule Pin Pin Kamara.
Ah, si unaona paka anakuja katikati ya uwanja. Eh? Yaani ana relax paka katikati ya uwanja anakuja kucheza.
Kweli. Yaani anaongea ipo sia kabisa.
Kwa usiku amwekee kiti golini pale.
Manake yule mwamwacha aenda akafunga hata goli. Yule anaweza hata akafunga goli kule. Goli likawa wazi.
Huyu Kamara
Kwa huyu kamera pin pin kamera huyu.
ndio unatupa siri hiyo, tulikuwa tujui.
Ndio nakwambia hivyo, hiyo ndio Simba. Sasa ndio nakupa siri ya Simba. Hiyo ndio Simba.
Simba tupu, mapafu ya mbwa, waambie. Aje kufeli
Kabisa. Hapo unaambiwa Mpanzu upo jukwaani.
Oh.
Mpanzu upo jukwaani muda huo.
Kwanza wanakuja.
Oh, mimi nakwambia balaa.
Wewe usitaje hiyo balaa.
Yaani mimi nakwambia ni waandishi, angalieni. Yaani wakati mnachukua interview muongege kwa haki kwamba hiyo timu ya Simba kweli muikubali na nia waandishi kwamba hii timu ya Simba ni balaa. Yaani mkubali na kuombeni hilo. Msio upande wa utopolo.
Wazo kubebwa, wamalizie.
Ah, yani wambele vipi? Ujue mzee anaongea ukweli.
Muongee, mchambue kwa haki.